Credit ya video na picha ni kutoka kwa Frida Hair TZ. Sasa kama nilivyoahidi katika video iliyopita kwamba nitawapa tips za kufanya ili uweze kuepukana na masuala ya kukaa chini muda mrefu ikiwa unataka kutengeneza nywele zako kwa ajili ya kwenda kazini kila siku. Maybe unataka kwenda kazini kila siku na kichwa chako kimekuwa kinakusumbua sana kuhusiana na swala la nywele. Yaani wewe hupendi kukaa chini na kusuka. Sasa kuna na huna hela hiyo ya kusuka ovyo ovyo na wala huna hela nyingi ya kuvaa mawigi. Anyway, kuna huyu dada anaitwa Frida's Hair TZ. Huyu dada bwana ana mawigi ya kila bei unayotaka wewe. Kuna bei ndogo na bei kubwa. Sasa kama wewe bajeti yako ni ndogo na hupendi kusuka, make sure unafunga mabutu yako vizuri humo ndani, ama unasuka minyosho yako hata nywele tano kichwa, halafu unamuona huyu dada anakupatia wigi simple. Umeona kama hii wigi unaiona hapo? Ni very simple na ni human hair yo, Peruvian short wig, anauza 65,000 tu. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kwenda kwenye mizunguko yako, mitikasi yako yote ukiwa umevalia kawigi kako hako. Simple, yani ni kuvaa na kuvua tu, haina mambo sijui kwenda kushonea sijui nini. Haya, kuna hii hapo ni human hair kabisa, mnaiona inavyotikisika yani. Na hiyo ni 75,000.
Bei Kitonga jamani, zingatia rangi imepoa, color too amazing sana. JC wigi unavaa popote na muda wowote jamani, usiulizie wigi, ulizie dada Lo. Bei Kitonga.
Sijui mmenielewa. Kwa hiyo kuna hizo wigi za bei rahisi ambazo unaweza ukanunua. Yes, unaweza ukanunua na zikakustiri sana kwa sababu ni kuvaa na kuvua, haina haja ya gundi wala uzi. So kuna hiyo pia 65,000. Sasa kuna nyingine pia za watu ambao mnajiweza weza, unaweza ukanunua. Kuna hii hapa, anakwambia hiyo ni frontal wig, full frontal hiyo, na ni 250,000, free kila kitu na nini na nini, vitu kibao hapo ametolea maelezo, unaweza ukaenda ukaangalia, na sidhani kama inatumia gundi hiyo jamani. Haina joto, unavaa mdada, mama, anti, imejaa vizuri, kaitolea vizuri sana sifa.
Kawigi katamu kazuri, hakana joto jamani, mvua jua yote yake, kazuri kamejaa.
Sawa Frida, tumekusikia. Sasa leo tutaangalia hapa kuanzia sisi ambao tuna hela mpaka wenye hela zao. Okay, kama wewe pia upendi mawigi ama huna hiyo hela kununua mawigi, basi kuna hii headband. Kama nywele zako umeweka dawa, hiko ni kibanio tu ambacho nyuma kina wigi. So hapo mbele nywele zako utazilambisha lambisha, utaziraza kidogo, and then hii headband itakufaa sana kwa ajili ya mitoko yako ya kazini ama hapa na pale. Najua watu wengi tuna struggle sana ili inapofika swala la kwenda kazini alafu hatujasuka, inauma hiyo, na una nywele natural huwezi kubana haraka, basi inakuwa tafarani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni simple kama hivi vinaweza vikakurahisishia maisha. Sawa, sasa tunatafuta hapa nywele nyingine kwanza bei rahisi kabla tujaenda huko kote. Kuna hii ni extension. Hii kidogo inakuhitaji uwe mtaalamu kidogo, na kama sio mtaalamu basi watakuelekeza namna ya kufanya, ambapo uta install ndani ya nywele zako. Ukiwa na nywele natural basi hii itakuwa ni nzuri zaidi kwako. Haya, tuje sasa kwa wale matajiri wenzangu, watu wenye pesa zetu, au sio? Watu wenye pesa zetu bwana. Okay, kabla tujaangalia huyu mdada anavyo install. Huyu ana install na maana shona huyu. Anyway, tuangalie ni namna gani ambavyo unaweza ukavaa nywele yako classic. Kuna hiyo inauzwa 95,000 jamani. Nywele ni nzuri hatari. Sasa tuje kwa wale nywele za laki mbili mbili wale. Wewe upendi maana tunaona mawigi mengi watu wanatumia gundi na nini, lakini sasa we mambo ya gundi hayo yanakuchelewesha. Kuna huyu Frida anakuwaga na nywele nzuri sana, mimi nimemfuatilia kitambo na nimeona nywele zake nyingi ni za kupachika. Kwa mfano kama hiyo, dakika 0 mtu ameshabadilika, amekuwa Beyonce kutoka kwenye kidawa mpaka kuwa Beyonce dakika 0 tu, na hivyo ndivyo ambavyo inavaliwa. Hamna swala la gundi wala nini. Nywele hiyo bei yake ni 170,000 tu. Sawa? Anasema ongeza 30,000 ukitaka customize bila gundi, kupasi, sijui kutong na nini na vitu kibao kama hivyo. Page yake ya Instagram ndio hiyo, mnaweza mkamcheki. So leo nimedecide tu kufanya promo ya bure. Anyway, hiyo ni 170,000, lakini pia kuna vibanio. Wewe una nywele zako zina dawa na unabana, lakini kimkia chako kama chambuzi. Kuna vibanio vya aina tofauti tofauti. Kuna hiki cha ponytail, iko cha juu ni kibanio jamani. Alafu kuna hiki hapo, iko mara nyingi kwenye sherehe, iko ndo hiki hapa nadhani, alafu kuna hiki cha nyuma. So hapa chaguo ni lako. Vibanio vipo vingi sana na unapewa pia na nywele za pembeni, mbele pembeni, umeona? Kwa hiyo unaonekana unakuwa na nywele fulani hivi ndefu, kumbe Mungu ndo anayejua. Anyway, sasa ukiachana na hizo nywele zote, sawa, achana na hizo nywele zote, we unajiweza sasa. Tufanye wewe ndo unajiweza. Kuna nywele kama hii.
Sawa, kuna nywele kama hiyo ambapo ameweka bei kuanzia inchi 20 inauzwa 400,000 mpaka inchi 22 500,000. Hiyo hapo. Leo tumesema tunaenda step by step, price by price. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia uwezo wako ni upi, kitu gani kinachokufaa. Haya, na vibanio vingine ndio hivyo tena, wale wenzangu na mimi wa kuweka mnaitaga nini, bambucha, vibanio bambucha vimepitwa na wakati jamani. Siku hizi habari ndio hiyo, mtu akikuona hata hawezi kudhani kama umeweka kibanio. Kuna vibanio vingine pia hivyo. So hivi vyote vinarahisisha maisha na inakuwa ni simple sana kuweza ku